Hela nilionao kwenye simu si itatosha, lakini itaongezeka tu. Hii siitoi, hii siitoi. Hey,
Halo,
za asubuhi.
Salama kwema?
Kwema bwana.
Aise, kuna mama umekosewa, umetumwa kwenye namba yako hii nilokupigia hii.
Eh.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uturudishie, maana kuna mteja alikuja hapa, mimi wakala. Kwa hiyo katika kutuma nikakosea namba moja, ndio maana hela imekuja kwako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ufanye ungwana unirudishie, na kuomba tafadhali.
Meseji. Shilingi ngapi vile?
35,000.
Kuna namba yenu hii nairudisha?
Eh, unarudisha hiyo hiyo tu, urudishe kwenye namba hiyo hiyo.
Basi ngoja niwarudishie basi. Ngoja nakupigia nikiituma.
Sawa sawa.
Nitakubeba hela za watu napo msala huu. Hebu ngoja kwanza nimrudishie. 35,000. Unajua leo nimekula goli, kumbe hii ni penati ya mchanga. Hii hapo ishaenda. Bwana umeiona message eh?
Eh, Message nimeiona, asante, shukrani sana.
Ah, haina shida. Sawa bwana.
Endelea kugawa msaada.
Endelea kugawa msaada. Sasa message fake ili maana hawezi nao wa mjini hawaeleweki. Hebu niangalie salio langu. Nimesema 35. Mimi salio langu lilikuwepo 40,000. Hebu ngoja kwanza niangalie. Kama nimeliwa, maana akasema endelea kugawa msaada. Yaani kwenye 45,000 imebaki 10,000 tena na ya kukatwa 9,400. Kumbe ningeangalia kwanza salio eh. Ah, hapa nimelizwa. Mambo haya hayaishi, ila tutakutana siku ya leo mbaya hii. Ndio maana mjini tunalizwa hivi. Ningeangalia salio, sasa ishaondoka. Basi ni ujinga wangu mimi.